Naam, bila shaka ujambo mtazamaji wa Kona Mwanaspoti hapa MCL Digital. Ni wiki nyingine tena tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 2017 tunakutana katika kipindi chetu kubwa zaidi ni kujuzana kile kinachojiri ndani na nje ya Tanzania. Lakini kwa leo basi tutakuwa nami Fredrick Nwaka na kama ilivyo ada niko na Tobias Sebastian. Tobi, bila shaka ubuheri wa afya na mambo yamekwendaje?
Nashukuru Mungu. Safi kabisa.
Bwana, ni wiki nyingine tena tunakutana hapa na pasipo kupoteza wakati tuanzie hapa Dar es Salaam ambapo klabu ya Yanga imeendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar ambao utachezwa kesho katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini wakati timu hiyo ikiendelea na mazoezi katika uwanja wa Uhuru, kulizuka tafrani baada ya mchezaji Obrey Chirwa kuacha majukumu yake ya kucheza mpira na kugeuka kuwa bondia kwa muda. Tobi, tukio hili ulifuatilia kwa karibu sana wiki hii.
Bahati nzuri au bahati mbaya sikuwepo uwanjani, lakini nilipata tuseme quotation kutoka kwa watu waliokuwepo uwanjani. Kikubwa wanasema kwamba Obrey Chirwa siku ile ambayo Yanga waligoma hawakufanya mazoezi, walimkataza John Dande ambaye ni mpiga picha na mwandishi pia wa gazeti la Mtanzania kwamba asiwapige picha, lakini Bwana John aliwapiga picha, alitimiza majukumu yake.
Naam.
Sasa wakati Yanga anaendelea na mazoezi juzi, John akawa anaendelea tena majukumu yake ya kupiga picha. Sasa Chirwa akamfuata akamwambia bwana, naomba usinipige picha.
Naam.
Sasa si ikawaje bwana John akampiga picha. Chirwa ndo akaacha majukumu yake kuendelea na mazoezi, akaenda kumkunja bwana John. Lakini tunasikia kwamba katika kumkunja alijaribu kumfikisha Makonde.
Naam.
Sasa sijajua bwana John kafika achukua hatua gani au Chirwa pamoja na uongozi wa Yanga wamefikia hatua gani kwenye zoezi hili.
Lakini uongozi wa Yanga umekemea swala hili na bila shaka hata jamii ya wanamichezo nchini Tanzania kote imepiga kelele sana, kwa sababu huyu ni mchezaji mkubwa, tutegemea yawe kio. Hata kama kulikuwa kuna mambo ambayo ameitirafiana na mwandishi, alikuwa hakulazimika kuchukua kitendo cha juu kabisa cha kumshushia makonde, badala yake angefuata hatua zinazotakiwa na haki yake akaipata.
Mimi nakumbuka kama kumbukumbu zangu hazijakaa vizuri, mwaka mmoja nyuma kulikuwa na mwandishi mwenzetu anatoka hapa hapa Mwananchi anaitwa Mwanaiba Richard. Alishakutana na sekeseke kama hili kwa kule Shinyanga na Mwinyi Kazimoto alipelekana mahakamani, lakini sikumbuki kesi ilisha katika mazingira gani.
Kule Shinyanga.
Lakini kikubwa tukemee hivi vitendo vinavyofanyika sio vizuri, na ili tukemee kwa nguvu zote lazima vifike kwenye vyombo vya sheria ili vyombo vya sheria viweze kufanya maamuzi kwa kuweza kumkanya yule ambaye alikosea, ili next time isitokee tena tukio lingine kama hili.
Naam. Bila shaka na sisi kama Kona ya Mwanaspoti tunalaani vikali kabisa tukio hili, na Chirwa amekuja Tanzania kucheza mpira na kama ni ubondia basi inabidi amwachie Francis Cheka ama Mada Maugo. Okay, lakini kabla hatujatoka hapo, Yanga wanajiandaa na Mtibwa Tobi, na hii ni mechi muhimu hasa katika wakati huu ambapo ligi kuu inaingia duru lake la tano.
Kimsingi Mtibwa wanatoka kwenye mechi yao ya mwisho wanacheza na Ruvu Shooting, wanatoka sare ya 1-1. Yanga kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Ndanda wanatoka kupata ushindi wa goli 1-0 likifungwa na Ibrahim Ajibu. Ukija katika position Mtibwa ndo wanaongoza, wako juu kwa pointi zao 10, lakini wanafungana na Azam ambao pia wana pointi 10, lakini Mtibwa ana wastani mzuri wa magoli wa kufunga. Pia Yanga ambaye ana pointi 8 akiwa sawa sawa na Simba atakuwa anatolewa macho sana mchezo kuweza kushinda ili kuweza ina maana Yanga akishinda anakuwa na pointi zake 11, anaenda kukaa kileleni. Kwa hiyo Yanga akipoteza tena akiwa nyumbani kubaki tena na pointi zake 8, huku labda timu kama Simba ambayo ina pointi 8 ikiweza kumpiga gap kuweza kusogea na pointi 11, Mtibwa nayo inashinda katika pointi zake 10 na katika zile pointi 10 na kwa na pointi ngapi?
Naam.
13. Simba nao labda Simba mechi yake ambayo wanacheza na Stand kule Shinyanga anashinda, kwa hiyo Yanga ataanza kujikuta hapo kwa nafasi ya 5 au ya 4. Kwa hiyo Yanga atatolea mchezo huu macho kabisa ili kupata matokeo. Lakini tukija kwa upande wa Mtibwa, Mtibwa tujaribu kuzungumza na kocha wao wiki iliyopita, nyamba hii ndio, na huu ni msimu wa kuonesha tofauti, kwa sababu karibia misimu mitatu na minne wanaanza vizuri, lakini ikifika duru la pili wanakuja
Naam. Mambo yanakuwa magumu, alafu pia wamekuwa wafanyi vizuri sana wanakutana na Yanga Mtibwa Sugar. Hilo ni la Mtibwa na Yanga, lakini tukielekea kule mkoani Mwanza, Simba walikuwa wamepiga kambi kanda ya Ziwa na bado wako huko, na wenyewe watakuwa wanachuana na timu ya Stand United katika uwanja wa Kambarage. Naam, ukiangalia mchezo huu hapa Tobi, ni kwamba Kona ya Mwanaspoti ilikuwepo pale Mwanza wakati ofisa habari wa klabu ya Simba akizungumza, lakini moja kati ya jambo alilolizungumzia ni namna Simba ilivyofanikiwa kutengeneza fan base au msingi wa mashabiki wake kwenye mitandao ya kijamii, na takwimu wanasema hazidanganyi.
Ukija kwenye takwimu Yanga, Simba imempiga gepu Yanga kwa sababu ukija kwa upande wa Facebook, yani kwenye mitandao ya kijamii Simba ina followers au tuseme fans zaidi ya 36,000. Ukija kwenye Facebook 360,000, lakini ukija kwenye Instagram ni unakuta 190,000 na zaidi.
Facebook 360,000. Naam.
Ukija YouTube unakuta 10,000 na zaidi. Ukija tena sasa ukija hiyo ni kwa upande wa Simba.
Naam.
Ukija kwa Yanga kwao Facebook wana 200,000 na
Kwa hiyo ni kama wamezidiwa zaidi ya fan base ya watu 150,000.
ndio, yani 200,000 na zaidi. Ukija tena Instagram Yanga wana fan base ya 79,000 na zaidi, lakini ukija kwenye YouTube wanaonekana wana 9,553. Kwa hiyo ukija kwenye fan base Simba wamejenga fan base nzuri sana katika upande wao wa kwenye mitandao ya kijamii ambapo
Lakini swali langu mimi hapa ni kwamba hii fan base ambayo inajengwa na klabu, hoja sio kushindana, lakini je, hii fan base inazisaidia hizi klabu?
ndio
Kwanza tumsikilize Haji Manara ambaye alizungumza na Kona ya Mwanaspoti akiwa pale jijini Mwanza.
Juzi nilisoma ripoti moja nzuri sana. Sio kwamba kila wakati watu tunawalaumu tu waandishi. Kwa sehemu kubwa 90% wanafanya kazi nzuri sana. Juzi nilisoma taarifa moja kutoka Mwanaspoti. Imefanya utafiti na kugundua kwamba Simba ndio yenye fans wengi Tanzania. Wakianzia tafiti yao kwenye social media. Inakera kweli kwa watu ambao ni mshabiki wa Yanga kuambiwa hivyo. Unajua zamani ilikuwa inaaminika kwamba Yanga ndio na mashabiki wengi. Mimi nikawa nawauliza tafiti gani? Simba ndio inaingiza washabiki wengi uwanjani kuliko Yanga. Sasa juzi gazeti ambalo linaheshimika la michezo limefanya tafiti kupitia social media tu. Simba ina followers wengi kwenye kila aina ya social media. WhatsApp, Facebook, Instagram, zote tumewapiga. Na unajua kwa nini? Kwa sababu ya mipango tulionayo. Sisi timu kwanza inasafiri siku ya kesho kutwa kuelekea Shinyanga kwa mchezo wa ligi. Tutacheza na Stand United. Tunaamini na tunajua ugumu wa hiyo mechi. Tunawaheshimu sana Stand United, timu nzuri, imetoka kushinda mechi nyumbani na Mbeya City. Tunajua watakuwa na hamu ya kufunga. Tunajua mechi itakuwa na mashabiki wengi, lakini na sisi kama Simba tumejipanga kupata points 3. Hali ya kikosi hivi sasa ni nzuri. Tulikuwa na majeruhi mmoja Shiza Kichuya, lakini amerecover, ameshaanza mazoezi toka jana. Kwa hiyo kama kocha ataamua kumtumia siku ya Jumapili basi atatumika.
Tobi, umemsikia nadhani hapo, na amezungumzia pia hata mchezo wao dhidi ya timu ya Stand United. Huu ni mchezo muhimu hasa kwa Simba ambayo kumekuwa na pressure kubwa kwa benchi la ufundi hata kwa wachezaji wenyewe katika siku za karibuni.
ukiangalia Simba wanatoka kupata sare mchezo wao wa mwisho, wanatoka Mwanza, wanatoka kupata sare ya 2-2 dhidi ya Mbao.
Naam.
Stendi kwenye mchezo wa mwisho wanacheza na Mbeya City, wanapata ushindi wa kwanza mabao 2-0. Pia nao Simba watakuwa wanahitaji matokeo mazuri ili kujiweka katika nafasi nzuri. Kwa hiyo kiujumla mchezo unaotazamia hautakuwa upande mmoja, mchezo utakuwa kwa upande wa kwa pande zote mbili, lakini kama hivyo nilivyokuambia ndio tafikiri itachukua nafasi kubwa sana.
Kwa pande zote mbili. Msimu uliopita katika mechi mbili ambazo Simba na Stand United walikutana, Simba ilishinda mechi zote mbili. Ya kwanza kule Shinyanga ilishinda kwa bao 1-0, lakini hapa Dar es Salaam Simba ilishinda kwa mabao 2-1.
Na kitu kizuri kule Shinyanga goli nakumbuka lilifungwa na Ibrahim Ajibu ambaye sasa hivi hayupo tena kwenye kikosi cha Simba.
Tuondoke huko Msimbazi sasa, hebu tuelekee Dodoma. Na Dodoma Azam wametua pale, wanacheza kesho bila shaka na timu ya Singida United. Huu ni mchezo mkubwa zaidi pia ambao unaangaliwa kwa karibu sana. Makocha wawili kutoka barani Ulaya wanaozifundisha klabu hizi kwa maana Aristiko Sioaba na Hans van der Pluijm, lakini zaidi ya yote ni vikosi vyenyewe vya timu zote mbili. Sasa kwa muktasari, hebu tumsikilize mtendaji mkuu wa klabu ya Azam Abdul Mohamed.
Matarajio ya Azam FC msimu huu ni kufanya vizuri. Tunataka kufanya vizuri, kuwa miongoni mwa timu bora zilizofanya vizuri. Ukizungumzia timu zilizofanya vizuri, si tu kucheza mpira, lakini tunahitaji matokeo. Ndio maana utaona sasa hivi tumetie kwenye ile msimamo wa ligi tukiwa na pointi sawa na Mtibwa, japokuwa ushindi wetu umekuwa wa goli 1-1, ila it's obvious mtu anayetazama mpira ataona Azam FC inatengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko timu nyingi ambazo zinacheza. Kwa hiyo target yetu mwaka huu ni kufanya vizuri.
Naam, Tobi, huyo ni Abdul Mohamed. Singida baada ya kuanza vibaya kidogo kwa mwendo wa kuchechemea walifungwa na mbao, lakini sasa hivi kidogo ni kama wamekuja.
Walifungwa na Mbao mechi ya kwanza. Ndio.
Alafu Azam wako kileleni.
Azam hawajafungwa mechi moja paka hawajafungwa hata mechi moja paka leo.
Hata mchezo mmoja.
Azam hawajafungwa hata mechi moja paka mchezo wa leo. Kwa hiyo ukija pia Azam hawajaruhusu bao mpaka leo. Ukija kwa upande wa Singida United, Singida United ni timu ambayo tukija kuangalia kimazingira ni timu kweli iliyopanda daraja, lakini imekuja vizuri. Imekuja vizuri kwa sababu gani? Imefanya investment kubwa sana. Ukija ukiangalia hamna timu ambayo iliyokuwa na wadhamini wengi kuishinda Singida kwa sasa hivi. Kwa hiyo tukija kwenye uwanja, Azam ni timu ambayo itakuwa inahitaji matokeo, ikiwa tena wao ndo vinara, lakini wakiwa wana distance ndogo ya magoli dhidi ya Mtibwa Sugar. Ukija kwa upande wa Singida United ambayo inanolewa na kocha Hans van Pluijm, Atakuwa naye anahitaji matokeo, ila na wasiwasi Singida wanapenda sana kumtumia kiungo wao Mudathiri Haya ambaye alikuwa amecheza vizuri na amepewa unaoza. Kwa hiyo na ukija kuna sheria Mudathiri Haya ambaye ametolewa kwa mkopo kutoka Azam, sidhani kama atakuwepo katika mchezo.
Atakuwa katika mchezo, lakini ni mchezo ambao unatabiriwa kuwa mgumu sana kwa sababu timu hizi zote mbili zina wachezaji wenye uzoefu na ligi, Tobi, kwa ujumla.
Na huu mchezo nafikiria unaweza ukaisha kwa sare.
Haya, huyu ni Tobi anasema mchezo utaisha kwa sare, mimi nasubiri dakika 90. Sasa turudi tena Dar es Salaam ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe yeye alizungumza na Kona ya Mwanaspoti kuhusiana na maandalizi ya Tanzania kuelekea fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika za vijana chini ya umri wa miaka 17 ambazo Tanzania itaziandaa mwaka 2019. Kumekuwa na mjadala mwingi, lakini Mwakyembe alijitokeza na kuzungumza juu ya swala hili.
Nawahakikishia kwamba kikao tutakachokuwa hapa nacho kitaitendea haki assignment tuliyo nayo ya kitaifa, na mkirudi tutashare pamoja na timu yako, na vile vile kama nilivyosema tutawajulisha wenzetu waandishi.
Na Tobi, bila shaka waziri anakuja wiki moja tu tangu Kona Mwanaspoti, tuangazie swala hili kwa undani, na nafikiri ameshtuka baada ya kuona Kenya imenyang'anywa uandaji wa fainali za Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN ambazo zimepangwa kufanyika mwakani.
Yeah, nafikiri tukio la Kenya limemshtua kidogo Mheshimiwa Waziri kwa sababu Kenya walikuwa na muda mrefu sana kuweza kuandaa mazingira ya viwanja, mazingira ya hoteli, mazingira ya usalama na vitu vyote vya msingi. Kwa nadhani baada ya Kenya kushindwa kuandaa michuano ile, kwa nadhani Mheshimiwa Waziri ameshtuka kwa sababu mwaka 2019 sio mbali sana, takriban niseme mwaka mmoja umebakia hapa katikati, si ndio?
Naam, mwaka mmoja tu wa maandalizi 2018.
Kwa sababu michuano itaanza mwezi Januari. Kinachohitajika ni viwanja viwili ambavyo vitatumika kwa ajili ya mechi. Pia ni viwanja 8 ambavyo vitatumika kwa ajili ya training.
Mazoezi.
Pia viwanja viwili ambavyo vitatumika kwa ajili ya mechi viwe miji tofauti. Lakini kitu ambacho nadhani kinampa wasiwasi, viwanja ambavyo vinataka kutumika ni nyasi zenyewe asilia, sio nyasi ambazo kama tunaziona kwenye uwanja wa Uhuru au JK au uwanja wa Chamazi. Kwa nadhani tukianza maandalizi saa hizi, basi na imani mpaka kufika mwezi Januari mwaka 2019 kila kitu kitakuwa sawa.
Naam. Mambo yanaweza kuwa mazuri na sasa ni kwa maana ya uwanja wa Taifa tunao, lakini pengine kwa maana ya mji uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja mzuri sana ambao ukikarabatiwa basi tutaandaa fainali hizi kwa umakini zaidi. Lakini viwanja vya mazoezi vipo, kuna uwanja wa Nyamagana pale Mwanza, hapa Chamazi, Azam. Kwa ni jambo la kusubiri na kuona nini hasa ambacho kitajiri katika mikakati kabambe ya kufanikisha fainali hizo. Namna sisi ndio tumehitimisha habari za hapa nyumbani, na kwa habari za kimataifa za michezo tuungane na mchambuzi wetu.
Ya, asante sana Fredi. Kwa jinsi ambavyo unatazama mechi ya Chelsea dhidi ya Manchester City, watakuwa wako nyumbani Chelsea, Stamford Bridge, wanacheza na timu ambayo being honest ni timu ambayo iko katika form zaidi, iko katika form zaidi, ingawa inalingana kwa point na Manchester United, imetoka sare moja, bado haijafungwa Manchester City, lakini wao wamekuwa wakifunga mabao mengi sana, iwe katika michuano ya ligi ya mabingwa, iwe popote pale. Katika mechi za ligi jinsi unaona wamefululiza, wamefunga bao nyingi sana dhidi ya Liverpool, wamefunga bao nyingi dhidi ya Crystal Palace, dhidi ya Watford away wanafunga sijui wamefunga mabao 6. Kwa hiyo ni kipimo kikubwa cha Conte. Antonio Conte ameshapoteza pambano la kwanza pale Stamford Bridge, alicheza na Burnley katika mechi ya ufunguzi, lakini amepoteza pointi 3 pale kwa ujumla, kwa sababu vile vile alitoa sare na Arsenal katika pambano ambalo lilianza kumpima kwamba msimu huu yuko vipi dhidi ya timu kubwa. Kama unaniambia niweke wapi shilingi yangu, bado naweza nikaweka kwa Manchester City kwa jinsi ya muunganiko wao wa kitimu ambavyo uko vizuri zaidi kuliko Chelsea msimu huu. Ingawa Sergio Aguero Alhamisi usiku amepata ajali ya gari wakati alivyoenda kuangalia tamasha moja la muziki pale Uholanzi, jiji la Amsterdam. Kwa hiyo atakuwa nje nasikia kwa kipindi kirefu. Hata hivyo Conte anaonekana kwamba amechukua bingwa na bado hajarudi vibaya sana, kwa sababu ana point 13, point 3 tu nyuma ya viongozi Chelsea, Manchester City na Manchester United. Litakuwa pambano gumu, lakini ni miongoni mwa mechi kali ambazo zipo msimu huu na tutazishuhudia Conte pamoja na Guardiola wakikuana. Kuhusu Bayern Munich na Carlo Ancelotti wao, Bayern Munich wamemfukuza Carlo Ancelotti. Kwanza huu ni msimu wao wa kwanza wanamfukuza kocha kuelekea Oktober Festival. Oktober Festival ni sherehe moja ya unywaji bia ya Wajerumani, inafanyika kila Oktoba mosi inavyofika, mashabiki wanakwenda mitaani wakiwa wanakunywa. Bayern wanashika nafasi ya tatu mpaka kufikia leo wakiwa wameachwa nyuma kwa pointi 3 tuna Borussia Dortmund, lakini wao wenyewe wanaamini kabisa kwamba Bado ubingwa wa Ujerumani wangeweza kuchukua hata ukiwa na Carlo Ancelotti, kwa sababu Bavarians hao wana pesa nyingi sana Wajerumani hao, Bayern Munich dhidi ya timu nyingine zile sijui Dortmund, Stuttgart, Wolfsburg, Hamburg na nyinginezo. Wao wana pesa nyingi na wana kikosi imara sana. Wao wanachotaka ni ubingwa wa Ulaya. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo mwelekeo wao ulivyo, jinsi walivyocheza hata game yao na PSG. Mechi yao ya kwanza na Anderlecht waliwapiga kwa sababu ni vibonde. Lakini ukiangalia jinsi walivyocheza na PSG, unaona kabisa hawako kwenye level ya kushindana na timu kubwa za Ulaya sasa hivi ambazo ni kama vile PSG, Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Chelsea, Manchester City. Yaani unaona kabisa hawako kwenye level hiyo. Wenyewe wamejipima, wameona hawako kwenye level hiyo. Kwa hiyo nadhani wamemfukuza kocha kwa kuangalia zaidi michuano ya Ulaya kwamba hawajakaa katika level nzuri. Kwao bingwa ndani sio issue. Na hata ukiangalia katika kipindi cha miaka mitatu ambayo Pep Guardiola alikuwa amekaa na Bayern Munich, wao wanaona kama amefeli kwa sababu katika hicho kipindi walikuwa wanachukua ubingwa wa Bundesliga kama kawaida, lakini ubingwa wa Ulaya hawakuwahi kutwaa, na ndio maana bado Pep hajaacha jina kubwa sana Bayern Munich. Kwa hiyo nadhani ndicho kitu ambacho kimemkuta Carlo Ancelotti, si masuala ya mafanikio ya ndani, ni masuala ya mafanikio ya michuano ya Ulaya.
Namna hapo ndo tumefika tamati ya kipindi cha Kona Mwanaspoti leo Septemba 29 mwaka 2017, na mimi ni Fredrick Nwaka. Lakini Tobi, game ya Chelsea na Man City ni game ambayo inaangaliwa kwa vuta ni kuvute.
Kiukweli ukija kuangalia uwanjani mechi itakuwa ngumu, ila Man City wamecheza mechi tatu mfululizo, wameshinda kuanzia goli 5.
Naam.
Chelsea nao wamecheza katika michezo yao mitatu mfululizo hawajapoteza. Kwa hiyo tukija kiuhalisia kwenye hii game itakuwa game ngumu sana.
Naam. Ngoja mimi tuone nini kitachotokea, lakini mechi za mwisho ambazo timu hizi zimecheza kabla hazijapambana, Chelsea walifunga Atletico Madrid kwenye UEFA mabao 2-1 na Manchester City walifunga Shakhtar Donetsk ya Ukraine mabao 2-0. Bye bye. Mimi ni Fredrick Nwaka.
Tobias Sebastian.
Tunakutakia weekend njema.